They have kept peace.
Mtazamaji, wazazi walio na watoto ambao wanaishi na ulemavu wametakiwa kutumia vizuri nafasi za shule maalum ili kuona kwamba watoto hao wanaendelea na masomo kama watoto wengine. Akizungumza katika eneo la Kerugoya kwenye shule ya watu wasio na uwezo wa kusikia, aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kitui na aliye mwanachama wa tume ya kitaifa ya kushughulikia maswala ya walemavu ama watu walio na ulemavu David Musila amesema kuna wasiwasi kutokana na hatua ya baadhi ya wazazi kuwaficha watoto wao ambao wanaishi na ulemavu majumbani. Musila hata hivyo amesema kwamba watoto hao wana haki ya elimu kupitia shule maalum za serikali na zile za mashirika yasiyo ya serikali.
I want to say this project is an example, a good example of utilization of funds well. The quality of this building, you look at the amount of money that has been spent for 2.4 million. There are people, if you give them a project to build, they will tell you it will cost 10 million. But here, 2.4 million, a very good example of how public funds should be spent. And we want to congratulate the board, the chairman, and his board of management, and the wonderful teachers and children and the parents, of course, because this institution will not be where it is if the people did not bring their children here. We want also to appeal to the parents who have got children of who are deaf or whatever disability to look for an institution that caters for the category of the disability that their children have, and send them there, because they are all human beings, they are all Kenyans, and we want to be able to reach out to every person